Kwa namna ya furaha 102 vesi moja na pambio yake tu, na mkono fanya mbio, tunaimba huo wimbo. Sayuni ulaki Bwanako, umshangilie mfalme. Tutaimba hapo hiyo tu. Nani atasema amen? Ndugu Pastor Simba, njoo hapa uombe Mungu. Mimi ninaendaenda, niko kaendaenda. Pastor Simba, omba Mungu.
Baba, katika jina la Yesu tunamleta mtumishi wako mikononi mwako, anakuwa kwenye jukwaa. Mungu mtumie kama chombo ili kulisha huu mkutano. Asante kwa nguvu utamuvika na ufungue sisi ambao tutamsikiliza masikio ya roho ili kupokea neno lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.
Ninataka kusema neno kidogo. Ninataka kukuuliza hivi. Unataka kupoteza haya mambo kweli? Nani atanisomea kwa haraka? Soma kwanza waraka wa Yohana kwa wale wa Yohana watatu kule, wa pili sura 1 mstari wa 8. Soma, nisomee kwa haraka. Mimi sitasoma, tutaenda kwa haraka sana. Ndiyo, wa Yohana ile moja inakuwa ni moja moja na mstari wa 8. Soma pale mwalimu Fabien.
Waraka wa pili wa Yohana sura 1 na mstari wa 8. Jiangalieni nafsi zenu,
Jiangalieni nafsi zenu,
msiyapoteze mlioyatenda,
msiyapoteze haya mliyoyatenda,
bali mpokee thawabu timilifu. Amena.
Mpate thawabu timilifu.
Sijui kama na wewe umekamatwa kama mimi. Banasemaka ngupale kukirondorondo banacheza. Hakuna venye banachezaka. Abayui kucheza. Uliona namna gani tulidanse hapa? Amani, furaha, kilima moya ya bien. Sema amena. Unataka utayapoteza haya? Haujui ya kwamba sisi sote tuko tunaenda kwetu kwenye hatutarudi tena huku hata siku.
Hapa ni vya milele. Hivi ndivyo vitakuwa vyetu vya milele. Amena. Mtu mmoja aseme amena. Unataka kupoteza haya mambo? Jiangalieni nafsi zenu, msiyapoteze mambo ambayo mmeyasikia. Somo mnalijua ni matengenezo ya Mkristo ambaye anataka kukutana na Bwana wake. Hilo ndilo somo kubwa. Tunaimba sana na tunafurahia na tunaomba sana na tunaona furaha. Asante sana. Hicho ni kitu kikubwa. Lakini unajua kitu kiliko kikubwa zaidi kushinda hayo mambo yote? Kumbuka wapi ulishindiwa. Kitu kikubwa ukumbuke, aha, hapa nilishindwa hapa. Na kisha unatubu. Kumbuka wapi umeangukia tu. Mimi nimepewa somo ambalo linahusu matengenezo kuhusu mambo ya adabu, kukosa adabu na nidhamu, heshima. Nitasoma, tutasoma, mi sitakawia. Munisomeye pa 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 pa, munaiwa Kiswahili sana. Munisomeye maneno tu, na nyuma ya pale tunafanya kitu kimoja. Mtu mmoja simama unisomee wa Roma 13 mstari wa kwanza mpaka 2. Mmoja nani unionyeshe nigabule kasi? Nani atasoma? Merci. Mwingine wa pili unisomee Efeso 6 na mstari wa 5. Nani nionyeshe mkono? Asante mwalimu. Mtu wa tatu Tito 1 na mstari wa kwanza mpaka 3. Nani mwingine? Asante Basiste. Mtu mwingine pale kwenye tumesomewa Petro wa kwanza 2 na 17. Nani atanisaidia? Asante Taki. Mtu wa tatu Timotheo wa kwanza 5:17. Kisha mengine tutaenda. Karibu kwa usomi wa kwanza. Wakupe kipaza sauti bwana. Nadhani nimesema haviko tena vya kuniuliza. 13 na mstari wa kwanza mpaka wa pili. Wale wote nimeambia mkamate.
Warumi 13
Yes. Unanipondea wakati bwana.
inasema hivi: lakini nasema na ninyi mlio watu wa mataifa, basi
Inasema nini? Yes. 13 wa Roma na mstari wa kwanza mpaka 2.
nasema hivi, kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka
Amuasie mwenye mamlaka
kushindana na agizo la Mungu,
ameshindana na agizo la Mungu.
nao washindanao watajipatia hukumu. Amen.
Amen. Kiingereza, Kifaransa au Kiswahili? Ni Kiswahili. Mumesikia? Wa pili.
Tunasoma Waefeso sura zake
6 6 wa 5.
na mstari wa 5.
Soma.
Neno la Mungu linasema hivi: enyi watumwa,
Linasema nini? Enyi watumwa,
watiini wao walio bwana zenu
watu wa kazi wa makazi waliokupatia kazi, wapatro wako uwatii
kwa jinsi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka,
kwa gisi ya mwili, kwa hofu na kutetemeka,
kwa unyofu wa moyo, kana kwamba ni Kutii Kristo.
kwa unyofu wa moyo, Hiyo inaonyesha hata kumtii Kristo. Soma watatu haraka sana.
Tunaendelesha usomi katika
Tito 3:1 mpaka 3.
Tito 1:1 mpaka 3.
Tito 3:1 mpaka 3.
Tito 3:1 mpaka 3.
Soma.
Wakumbushe watu,
Uwakumbushe watu,
wakumbushe watu kunyenyekea kwa watawala
wanyenyekee kwa watawala wote
na wenye mamlaka
na wenye kuwa na mamlaka wote wanyenyekee, na wawe watiifu
na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema.
na wawe tayari kufanya kila kazi njema.
Wasimtukane mtu yeyote,
Kusiwe mtu watatukana au kudharau,
wasiwe wagomvi,
wasiwe wagomvi makelele, wawe watu wema, wakiwa wapole sana kwa watu wote.
wawe wema, wakiwa wapole sana kwa watu wote. Maana hapo zamani sisi nasi tulikuwa hatuna akili, tulikuwa waasi, tumedanganywa huku tukitumia tamaa za anasa za namna nyingi, tukiishi katika uovu na husuda, tukichukiza na kuchukiana.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Amen.
Petro
Tunasoma waraka wa kwanza wa Mtume Petro kwa watu wote sura yake ya 2 na versi ya 17. Neno la Mungu linasema hivi: waheshimu watu wote,
inasema nini? Muwaheshimu watu wote
wapendeni ndugu,
na wandugu wote muwapende,
mcheni Mungu,
mumuogope Mungu,
mpeni heshima mfalme.
mumupatie na heshima.
Amen.
Amen. Wangapi wamesema amen hao?
Yes.
Msiwe kama wale wote tunaenda kutangazia neno la Mungu kule nje. Kama nyimbo za kwaya zinaimbwa, unaona wanafurahi wote wanakuja. Neno la Mungu litaka kusemwa, wanajitokea. Usikate singa ambayo tumeanza nayo, usiikate. Usikubali shetani akukate. Kuna kitu ambacho Mungu ametutayarisha kwa juma lote. Ni kitu kikubwa. Amen, amen. Malizia.
Tunasoma
Timotheo wa kwanza 5:17 inasema nini?
5:17, neno la Mungu linasema hivi: wazee wanaotawala vema,
Inasema nini? Wazee, unisamehe, mnisikie. Wazee wanaotawala vema, labda mkartie siyu ndio wako wanasema utajazia. Endelee.
wazee wanaotawala vema wahesabiwe kustahili heshima,
Mimi ninafuata neno pale heshima. Wastahili nini?
heshima mara mbili zaidi wale wenye kujitaabisha sana kwa neno na kwa mafundisho. Amen.
Mimi sikubalie kidogo na wewe. Hiyo Biblia yako haiko sawa. Hakuna utawala kanisani. Si ndio vile tunasema? Watu wengi tunasema hakuna utawala kanisani, hakuna utawala, usifanye kanisa kama utawala. Si ndio? Si ndio siloga tunasema? Biblia inasema wazi, wazee wa kanisa wanaowatawala vizuri na kuwafundisha, muwape heshima yao mara ngapi? Tuwe hange na kusema sema vitu. Utawala huko duniani kwa watu wa dunia, hata hapa kanisani wanaosimamia wanaitwa watawala. Sema amena. Kani mimi ndo niliandika? Kani Biblia ya mama yangu? Rudia ule msemo. Wazee wanaofanya nini? Haraka sana. Tuwe tunasoma Biblia.
Yes. Neno la Mungu linasema hivi:
Some Biblia. Linasema nini?
wazee wanaotawala vema wahesabiwe Kustahili heshima mara mbili.
Zaidi
Zaidi wale wenye kujitaabisha sana kwa neno na kwa mafundisho.
Nao ni watawala.
Ndiyo.
Mbona mnakatalaka? Anajisikia, anajiona, anajifanya kama mtawala. Mtawala, hakuna utawala, aende tawala baba yake, watoto yake na bibi yake. Weye. Biblia iko wazi. Banasema hivi, hatuna wakati wa kuanzia kuwa Roma. Mnajua wa Roma, hii kanisa lilikuwa kanisa lenye kuwaka moto sana. Na mulikuwa Wayahudi ndio walikuwa wengi kanisani kushinda mataifa na Waroma. Walikuja kupatwa na shida kwa ajili ya ushuhuda wa kazi ya Mungu. Sasa kulionekana mambo ambayo hayaendeki mule. Heshima inashuka, wamoja wanatukanana na wanatukana hata viongozi na wengine na wengine. Paulo aliona vyema kuwaonyesha ya kwamba ijapokuwa ziki kubwa na mambo mengine, ni sherti wa Kristo watachunga kutii kila mamlaka iliyopo dunia. Amen, amen. Amen, amen. Tuko tunaenda mbinguni, tuko wa Kristo. Acha nikuambie hivi. Kutengeneza ndo neno kubwa katika maisha ya Mkristo. Matengenezo. Amen. Kuimba tunaweza imba, ni furaha kwako. Hamuone kisi tuliimba hapa. Kutabiri ye na ndo ajabu. Ni vizuri sana. Kuhubiri kama hapa niko ninasema très bien. Lakini kinachopita hayo mambo yote ni nini? Sema amen. Utabakia mtu huyu kufula nguo. Nguo aseme uko msafi, uko msafi, kumbusho. Utakuwa msafi na ufulake nguo yako we. Unatosha siku ya Mungu unaenda kutia, unakonye, unabike mubalisi, kisha unatia parfum. Ile parfum ndio itamaliza mchafu. Kila mtu hapa tuko watu, hakuna mtu aliye malaika hapa. Sisi sote tuko watu. Kitu kimoja ambacho kiko pale unahitajika na wewe na mie na nani ujue kutengeneza maisha ya. Sema amen. Sema amen. Sisi ni bibi harusi. Tujitengeneze. Acha kwanza nikwambie kidogo juu ya matengenezo gisi iko bien. Unaona kafie mwenye ataenda kuolewa. Nimekamata mifano karibu mingapi? Fie wa hapa umu makumbusho umu na wengine hapa. Wakati ataenda kukutana na bwana yake. Baba we. Hamuonake nyinyi wenyewe? Anakogaka mara ngapi kwa siku? Mara ngapi? Usituonyeshe haya. Koga koga. Ndio nikingana naanza kukoga, usiende kutuonyesha haya, usionekane koga koga. Hii mafuta inakuja, hii inakuja, hii inakuja. Hata hivyo mwe hivi mpaka waone wamehakikisha mtu ameng'ara. Sema amena. Anaenda kufanya nini? Ajua anafanya vile ili afanye nini? Akutane na nani? Mumuletee na atari kiziri ya magirero gagayisha. Mumuletee na mayai. Mumuletee na mayai, mayai inakuya, chapati, kobele. Sema amena. Na ni kweli viko vitu vizuri. Unaona nywele hazitafanana zile. Zinafika hamuvionake. Nywele zinafunga unafanya mzuri. Hata fika nje, na kifika nje amwibuke kikwembe. Wakwenda muwese, basi muone one. Wakati atakuya kuchomoka mule ndani, anaenda kukutana na bwana yake. Sema amen. Anageuka Walimtengeneza, alijitengeneza. Chakula kilitengenezwa na mavazi yalitengenezwa na mwili wake ulikoga na kusafika. Tunaweza kumpepea Bwana ya kwamba anastahili. Mimi niliona wakati wa Mobutu kukutana naye, barabara hii barabara kama bakantione bahabako bataonekana mpaka batemule haputambili bala ngambo na ngambo, barabara ionekane wazi. Na wakifika kila nyumba walikuwa wanaweka choka ku barabara. Hii nyumba hii haina choka, banaiweka choka hingani pia na hukuvionaka. Mobutu tuendeleshe, ame tuendeleshe. Mobutu atalaki iririlio. Batu banangoya kwa jua wakuye kukutana na nani? Na rais. Wakati moja mna bwana. Eske rais anakuwa bwana? Hapana. Rais ni bwana. Bwana nini maana ya bwana? Patro wako ndo bwana. Nimesoma kamusi yangu imenipatia hayo maneno mzuri. Mume wanatuitaka seme bwana ni kwa ajili ya heshima ya mume, lakini mume ni mume na mke ni mke. Sasa jina bwana ni la heshima, patro wako. Simba, Bwana Yesu asifiwe. Walisafisha na bule mashimu wote walifunika. Bwana, tunataka kukutana na kusafisha vitu vingare viwe bien ili Bwana mkutane, ndio jambo kubwa la ajabu. Amena. Kukutana na Bwana. Nimeorozesha vitu vya mingi. Siku moja wana wa Israeli wanaleta matata ya maneno maneno, kani weye tu na weye mashi na weye huyo Musa tu na maneno mengine. Mungu anamwambia ubambie bakuye bapande, tunataka kuonana, tukutane na wao. Waambie bakuye. Lakini akamwambia mnajua attention, uwaambie ya kwamba wabakie kule chini, wewe upande uje tukutane. Wakigusa tu mlima batalio habana bahati. Kukutana na Bwana haiko jambo rahisi. Kukutana na Bwana inaomba nini? Matengenezo. Kama hautengenezi, hauna bahati kumlima. Ukristo ni matengenezo. Kama unaona Mkristo hajui vya kutengeneza, ako sawa vile yebo yebo iko yule ya Tanganyika. Hakuna kwenye uko nayo. Tunaambiwa ya kwamba prefe wako weye professeur umheshimu, kumasomo umheshimu. Mtoto uheshimu profesere wako. Heshima ni tunda la Roho ambalo linaonyesha ya kwamba hawa watu wameokoka. Kuko watu wanapoteza hivyo vitu, akishafika kwa masomo, bwana, na kwa masomo nako upendo fanya kitu yenyewe napenda kwanza, ninataka na kujiendea, ninaenda kuimba. Weye unaenda kuimba nini? Unapoteza heshima yako. Biblia inasema ya kwamba na watu wote wafanye nini? Waheshimu. Waheshimu. Wanafunzi mnapoteza nafasi zenu. Baprofeseri mnafanya za. Prefe haiko wewe ndio ulimpatia nao. Umheshimu. Ni wakati wa watawala mashefu daveni, usiwatukane. Na nini? Utanambia nini? Na mshefu. Hakuna mshefu. Wewe uko shefu na uwe mshefu kwako na bibi yako na watoto yako. Imbwa.
Ukingali Mkristo, kila mamlaka iliyopo na ifanywe nini? Tunawasikia hata kazini, enyi watumwa. Mtu kama unaenda kulomba kazi na mwenzako anakupatia kazi, ule anaitwa nani? Si ni bwana yako? Enyi watumwa, watiini wa nani? Wa bwana zenu. Hivi mkiwatii ni sawa sawa na kumtii nani? Kristo. Bakashuka bakatoka katika utawala wa dunia, badaveni, baprefe, baprofesere, babwana ya kazi, vikashuka mpaka mkanisa di. Aseme wale wazee bandashongwa munwe. Sema amena. Seme wale wazee wanaowatawala na kuwafundisha neno la Bwana wao, aseme musiwapatie heshima ni moja tu. Mie hii heshima nasema hapa, ba theolojia mlisamee. Ninajua ninasema heshima gani, mimi ninajua, lakini ninafuata neno tu nini heshima. Aseme muwape heshima mara ngapi? Piga mikono kwa Yesu Kristo. Piga, piga mikono kwa Yesu. Heshima yao ionekane mara mbili. Munaona aka kenyeni naweka hapa. Mwalimu ndiye unakaona? Wanaandika nini? Huitième CEPAC. Aka kanapitishanaka kwa maneno. Heshima tu ya aka tu kana kupitisha. Sema amena. Nani huyu? Huitième CEPAC. Yamu pasteur, ubala gotari pasteri ukishakuwa na hii. Yamu pasteri. Unaweza kupatia chai kidogo. Naona mihema sina chai. Lakini sina chai. Kila mama Yehova bania wanaona aka Yesu Kristo asifiwe. Heshima inaingia. Tunaambiwa hivi, hatutaenda mbali, tutengeneze mambo ya kukosa adabu kwa wanaotutawala, kwa wanaotusimamia. Kuna maneno mengi yanasema hapa, usinie makubwa. Kanisa la kwenda mbinguni tunaanza kusema mingi sana. Yenadi. Hey, na mwingine ana kama gadi anasimamia hapa, mwingine anaikala pale iko na critique. Ukampa na kuku. Uliko na kuku. Vitusi, vitusi, kunia makubwa, makelele. Kudenigre kabisa mtu na mtia mtu. Kisha nakuya hapo. Tufanye maabudu. Tutaruka ruka mbinguni machozi kwenye nani wa kutoa kwa hiyo barabara? Nani? Utafikaje namna gani? Utafikaje? Utarukaruka mbinguni kwenye barabara. Konali yishi kwanza. Munda litula. Impoli de naissance. Tunataka kutengeneza leo.
Is there trouble anywhere?